Neno ndilo lililoumba dunia, neno ndilo lililoumba kila kitu, na neno hilo hilo Sabato akaibariki, ili Sabato hii tuweze kuja hapa kumwimbia Mungu wetu, maana Mungu wetu alistarehe. Anayestarehe ni mtu anapata furaha, anayestarehe ni mtu ambaye hataki matatizo, anayestarehe huwa ni mtu ambaye amekaa anasikiza tu furaha aliyoipata. Sasa itakuwa ni makosa mtu amekuja hapa kustarehe kama vile Mungu anavyotuambia, maanake aliibariki akaitakasa na akastarehe. Sasa kama tumekuja hapa kuibariki Sabato, lakini mtu anajazwa maneno, Mungu anachukizwa. Nisomee.
Kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba akaziacha kazi zake zote.
Mungu alistarehe siku ya saba akaziacha kazi zake zote, maana siku sita alifanya kazi. Amen.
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 Amina.
Kustarehe, nimesema mtu kama anastarehe ni mtu anatekana asiwe na mawazo mengi, awe na wazo la kumsikiza neno la Mungu peke yake. Mtu ambaye anastarehe, itakuwa ni makosa umekuja hapa leo, maana umetii sauti ya Mungu kwamba Sabato ni siku ambayo ni uweze kuacha kazi zako zote na ukamwabudu Mungu aliye hai, maana yeye pia alipumzika siku ya leo. Wewe ambaye utakuwa unatumika vibaya, kumjaza maneno mwenzako, kumvunja maneno moyo mwenzako, kutoa maneno ambayo hayastahili, hiyo itakuwa iko makosa.